Emurua Dikirr. Sisi ni wenyeji wa Emurua Dikirr na tumekumbwa na tabu ya uongozi wa MP wa Emurua Dikirr. Saa hii kuna watu ambao amekatwa na vichwa, Wamasai anaitwa Lalem, wamekatwa vichwa, ambaye tumeweka saa hii, tumetoka hii sanamu inaitwa level 4, amepelekwa hospitali ya Bomet ama Kericho saa hii, sababu hii ni level 4 ya chafu. Hii ni hiyo, sio level 4. Hata hiyo mkutano mheshimiwa alipanga iende Mogondo. Alikuwa hakutaka president akuje kuangalia hii hospitali. Na wewe president, mahali wewe uko, kama unaona hii umati ambayo tumekaa hapa ni watu ambaye wamefukuzwa kwa ile mkutano yako, na wengi wengi wanarudi na miguu hawajafika hapa, na tumelia. Ulipelekwa Mogondo na ikasemekana Emurua Dikirr. Hii town ya Mogondo ni kidogo kuliko Emurua Dikirr. Kwa nini haikuwekwa Emurua Dikirr? Kwa nini ulitangazwa upelekwe Mogondo? Kwa nini? Na Emurua Dikirr ni sub county headquarter. So watu wengi hawakufika huko sababu kuna kengi inaitwa Team 12 ambayo ni wa Mheshimiwa Ng'eno ambaye tayari ameumiza watu wengine. Tumepeleka upande wa Tenmet, wengine Litein waende matibabu, mwingine ndio huyu ameumizwa vibaya sana, wengine wamekatwa na sijui kama atafika hospitali, wale wamekatwa na G12 ya Mheshimiwa Ng'eno. Hii Emurua Dikirr tunanyanyaswa mpaka lini? Hii serikali ya Ruto, kama Mheshimiwa Ng'eno ni ndugu, ni rafiki yako, ujue mmeutumiza pamoja. Mimi hata mimi mwenyewe siwezi kukupigia kura kama mnaandamana na tabia kama hii. Yaani tunakatwa watoto wetu inapiganishwa mpaka saa hii tunaenda kuuza mashamba. Hata hiyo title tutakuja kutumia kwa hospitali sababu ya G3 ya Ng'eno. Na hii mamlaka ilipewa Ng'eno mpaka akuwe na anaitwa G12, sorry, anaitwa G12. Hii kibali ilikubaliwa na nani? Na DCC anajua, OCPD anajua, DC anajua, DCI anajua, mpaka hata vile jela wanajua. Hii ni mamlaka aina gani? Watu wanaumia. Jameni, Bwana President, kuja utufungulie hii hospitali, watu wakikatwa na G12 ya Ng'eno ikuwe karibu. Ikuwe karibu. Hata wale wamepelekwa Litein, sijui kama atafika. Wengine wanatokwa na damu masikio na mapua, na ni G12 ya Ng'eno ndio aliumiza. Sisi wengine hatukufika huko sababu tumejulikana sio wafuasi wake. So rudi mheshimiwa wetu, bwana president wetu, kuja angalia hii hospitali ya Dikirr. Ulipelekwa huko kusudi usione hospitali ya Emurua Dikirr ambayo imenyanyaswa, imekanyagiwa chini na hapo na kila kitu hapo, lakini hajafunguliwa sababu ati eti alikuwa anajengwa na Tunai. Na Tunai hapo Olmotonyi kwake. Sisi ndio tunafaidika na hii hospitali, sisi Wakipsigis wa Emurua Dikirr.